17 kati ya nchi 180 zilizofanyiwa utafiti. Kulingana na taarifa hiyo ya Januari 2021, Tanzania imeshika nafasi ya pili katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ikitanguliwa na nchi ya Rwanda. Mheshimiwa Rais, matokeo ya utafiti huu ni ushahidi tosha kuwa hatua zinazochukuliwa na serikali chini ya uongozi wako mahiri katika kukabiliana na vitendo vya rushwa nchini zinaleta matunda na kuongeza imani ya wananchi kwa serikali. Mheshimiwa Rais, ninatambua kuwa shughuli ya leo ni kwa ajili ya kuwasilisha taarifa ya utendaji kazi kwa mwaka 2019-2020. Hata hivyo, kwa ruksa yako, naomba nitoe taarifa kwa ufupi kuhusu kazi 10 ambazo Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imeendelea kuzifanya katika kipindi cha mwaka 2020 na 2021, pamoja na utatuzi wa kero mbalimbali zinazowakabili wananchi wanyonge. Moja, urejeshwaji wa vifaa ghafi vya umeme kutoka kwa wakandarasi waliopewa kazi ya kusambaza umeme nchini chini ya Wakala wa Nishati Vijijini REA. Mheshimiwa Rais, kupitia operesheni tulizofanya tumefanikiwa kurejesha vifaa ghafi vyenye thamani ya shilingi bilioni 2.4 kwa shirika la ugavi wa umeme TANESCO pamoja na Wakala wa Nishati Vijijini REA. Pia tunatarajia kurejesha vifaa vingine vyenye thamani ya shilingi bilioni 5.2 vinavyotokana na kazi za mikoa ya Kagera, Mara, Mbeya na Rukwa. Aidha, udhibiti umefanyika kwa lengo la kuepusha shirika la umeme nchini kupata hasara ya shilingi bilioni 93 katika kutekeleza mkataba wa ununuzi wa gesi kati ya Pan Africa Paet na TANESCO, ambapo kwa mujibu wa mkataba kati yao TANESCO imekuwa ikilipia gesi ambayo haijatumika. Pili, ufuatiliaji wa urejeshaji wa fedha na mali zilizokopeshwa kupitia mikataba kandamizi ya wakopeshaji maarufu kama mikopo umiza. Mheshimiwa Rais, tangu operesheni ianze mwaka 2019, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tayari imefanikiwa kurejesha fedha taslim shilingi bilioni 2.6, mashamba au viwanja 18, nyumba 27, magari 18 na pikipiki 41. Aidha, wananchi 904 walioathiriwa na mikopo umiza wamesaidiwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Tatu, uchunguzi wa fedha za AMCOS na SACCOS. Taasisi imeendelea na uchunguzi katika vyama vya ushirika ambapo hadi sasa shilingi bilioni 15.82 zimerejeshwa kwa wananchi waliodhulumiwa kwenye vyama husika. Nne, ufuatiliaji wa shilingi bilioni 27.3 za shirika la maendeleo la taifa NDC zilizotolewa kwa ajili ya kukopesha wananchi matrekta. Mheshimiwa Rais, mwaka 2018 NDC walikopesha wakulima jumla ya matrekta 657 yenye thamani ya shilingi bilioni 27.3 katika maeneo mbalimbali nchini, na wakopaji hao walishindwa kurejesha mikopo yao kwa wakati. Ndani ya miezi 6 kuanzia mwezi Agosti 2020 hadi sasa, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imeokoa zaidi ya shilingi bilioni 2.08 na kazi inaendelea. Tano, ufuatiliaji wa fedha za mfuko wa pembejeo wa serikali kiasi cha shilingi bilioni 8. Mwaka 2014 serikali ilitoa shilingi bilioni 8 kuwakopesha wakulima kupitia benki kwa ajili ya kununua pembejeo katika maeneo mbalimbali nchini. Fedha hizo hazikurejeshwa kwa kipindi hiki chote, lakini baada ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kuanza kufuatilia, kiasi cha shilingi bilioni 1.15 tayari kimesharejeshwa na kazi ya uokoaji wa fedha hizi unaendelea. Sita, urejeshwaji wa mali za serikali zilizoporwa. Katika kufuatilia mali za serikali zilizoporwa na kuchukuliwa bila kufuata utaratibu, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu imefanikiwa kurejesha kiwanda cha usagishaji nafaka cha Unga Limited kilichopo jijini Arusha pamoja na majengo 36 yaliyochukuliwa bila utaratibu ambayo yalirejeshwa kwa bodi ya Mkonge Tanga. Saba, Mheshimiwa Rais, viwanja 72 vilivyoko mkoani Lindi vyenye thamani ya shilingi bilioni 30 vimerejeshwa serikalini kufuatia uchunguzi wa ubadhirifu wa fedha za mkopo wa shilingi bilioni 28 uliotolewa na serikali ya Libya kupitia Benki ya Uwekezaji Tanzania TIB kwa kampuni ya Maize Industries Limited. Fedha hizi zilitolewa kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha saruji mkoani Lindi kati ya mwaka 2009 na 2014. Nane, Mheshimiwa Rais, taasisi ilifanikisha urejeshwaji serikalini wa machinjio yaliyopo jijini Dodoma yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 10 kufuatia kutoendeshwa kwa tija kati ya mwekezaji na serikali. Kwa sasa machinjio hayo yanasimamiwa na ofisi ya Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi. 9. Udhibiti wa mali wa mradi wa ujenzi wa kituo cha mabasi Mbezi Luis, Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, shilingi bilioni 15 zilikuwa zichepushwe na zimeokolewa kutokana na ufuatiliaji wa mradi wa ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi cha Mbezi Luis, Dar es Salaam kwa kushirikiana na uongozi wa jiji baada ya kupitia upya upimaji wa kazi zilizofanyika, yani quality and quantity, tulibaini BOQ ambayo haikuwa halisia. 10. Ufuatiliaji wa madeni ya Mzinga Corporation Holdings Limited. Mzinga Holding Corporation imekuwa ikifanya kazi za ujenzi kwenye taasisi za serikali na binafsi, lakini imekuwa hailipwi kwa wakati. Baada ya taasisi kufanya ufuatiliaji ndani ya kipindi cha miezi mitatu, jumla ya shilingi bilioni 1.6 zimeweza kurejeshwa hadi sasa tokea Januari 2021. Mheshimiwa Rais, kupitia hadhara hii, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inapenda kutoa rai kwa Watanzania wote kwa mara nyingine kuachana na vitendo vya rushwa na ufisadi. Vinginevyo, yeyote atakayejihusisha na makosa haya hatabaki salama yeye pamoja na mali zake. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, naomba kurejea kukushukuru sana kwa kututhamini, kutuamini na kutujali, pamoja na kuendelea kuiwezesha Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Pia naomba nichukue nafasi hii kuwaomba Watanzania wenzangu na wale wote wenye mapenzi mema kumwombea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, awe na nguvu na afya njema ili aweze kukamilisha malengo makuu ambayo ya kuongoza mapambano dhidi ya rushwa nchini. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo haya na kwa ruhusa yako, naomba sasa nichukue fursa hii adhimu nikukabidhi nakala za taarifa ya utendaji kazi wa majukumu ya taasisi kwa kipindi cha mwaka 2019 2020. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha. Nipo tayari kupokea maelekezo yako. Asanteni sana.
Asante, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Naomba sasa Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU akabidhi taarifa yake. Na utaratibu ni kama nilivyoutangaza awali, utaionyesha tu kwa Mheshimiwa Rais na kisha utaweka kwenye hiyo meza fupi iliyoko kushoto kwa Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, naomba nikukabidhi taarifa ya utendaji kazi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa mwaka 2019 2020. Mheshimiwa Rais, hii ni taarifa moja ambazo nakala zake ni kama zinavyoonekana. Naomba nizikabidhi zote kwa pamoja.
Asante sana, tumpigie makofi mengi sana Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU Brigadier Jenerali John Mbungo kwa kukabidhi taarifa hiyo ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa mwaka wa fedha wa 2019 na 2020. Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilisha upokeaji wa taarifa hizo kutoka TAKUKURU na ofisi ya CAG, ninayo heshima sasa kukukaribisha wewe uzungumze na viongozi hawa na Watanzania ambao wanafuatilia tukio hili kupitia vyombo vya habari vya redio na televisheni nchi nzima na nje ya nchi. Mheshimiwa Rais, karibu.
Nakushukuru MC kwa kunikaribisha kwenye podium nizungumze na viongozi waliopo. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Naibu Spika ndugu yetu Tulia Ackson, ndugu Bashiru Ali Kakurwa, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mawaziri mliopo, waheshimiwa wabunge, Gavana wa Benki Kuu Tanzania, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, watendaji wakuu wa serikali mliopo, wawasilishaji wa taarifa zetu mbili, Bwana Charles Kichere, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu, na Brigadier General John Mbungo, mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, ndugu watumishi wa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu na watumishi wote wa TAKUKURU mliopo, ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, habari ya asubuhi. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai na kutuwezesha kukutana leo kupokea ripoti hizi mbili ambazo zimewasilishwa kwa mujibu wa sheria. Nakumbuka. Bado nafahamu kwamba tupo kwenye kipindi cha maombolezo ya aliyekuwa kiongozi wetu, Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini hata hivyo kazi lazima ziendelee ili kuendelea kuenzi dhima ya hapa kazi tu. Na kwa ajili hiyo naomba sasa tusimame kwa dakika moja ili raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Nawashukuru sana. Aidha, napenda kuwashukuru na kuwapongeza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali pamoja na TAKUKURU kwa kuweza kuwasilisha ripoti zenu kwa mujibu wa sheria. Naomba nianze na ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu. Nianze kwa kupongeza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu kwamba mmeendelea kufanya kazi zenu kwa taratibu mlizowekewa na kuweza kuwasilisha ripoti yenu hapa leo. Aidha, nikupongeze sana kwa kuteuliwa kuwa mjumbe wa bodi ya wakaguzi wa nje ya Umoja wa Afrika kwa ajili ya ukaguzi wa mwaka wa fedha 2020-2021, pamoja na kuwa mkaguzi wa nje wa Kamisheni ya Usimamizi wa Anga ya Afrika, yani AFCAC. Hongera sana. Ni matumaini yangu kuwa utatumia fursa hiyo wewe na wataalamu wa ofisi yako kujijengea uwezo zaidi na kuweza kufanya kazi nyingi zaidi. Napenda pia kukupongeza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu kwa mafanikio uliyoyapata kwa mwaka uliopita. Ingawa tumesikia mengi bado tutayazungumza baadaye. Nimesikiliza kwa makini ripoti yako na nimefarijika na mafanikio mlioyapata katika kudhibiti vitendo vya wizi, ubadhirifu na upotevu wa mali za umma. Pamoja na mafanikio uliyoyapata, napenda kutoa maoni kuhusu ripoti yako ambayo imeainisha maeneo yafuatayo. Moja, ukaguzi wa mashirika 10 kwa kutumia wataalamu wenu wa ndani, lakini kwa kushirikiana na taasisi za sekta binafsi, na kupongeza kwa kuongeza wigo wa kukagua mashirika kwa kutumia wakaguzi wa ndani. Lakini pia tungependa kuona mashirika mengi zaidi yanakaguliwa, kwa sababu pamoja na kwamba ripoti yako imeonyesha ukaguzi uliopita, hoja nyingi zilizotolewa mashirika wamezifanyia kazi na kwamba hakuna hati isiyoridhisha na hakuna hati ambayo hukuweza kuitolea maoni. Lakini kwenye mashirika ya umma ndiko upotevu na ubadhirifu mkubwa kunakotokea. Kwa hiyo naomba uangalie vizuri kwenye eneo hilo. Lakini pili, kufanya kaguzi 6 za kitaalamu za miradi ya kimkakati kwa kutumia mbinu mpya ya ukaguzi iitwayo real time audit. Miradi iliyofanywa ukaguzi kama ulivyoitaja ni SGR, lile bwawa la Nyerere kule Rufiji, mradi wa miundombinu wa mwendokasi, awamu ya pili upanuzi wa barabara Kimara Kibaha, usambazaji wa maji Korogwe Same na Mwanga, pamoja na mradi wa uzalishaji sukari. Nimefurahishwa sana na matumizi ya mbinu hii kwa vile itasaidia kubainisha mapungufu mapema na pia kuokoa matumizi mabaya ya fedha za umma. Niwaombe kwamba muweze kuwafundisha watendaji wengi zaidi. Najua una uhaba wa wafanyakazi, lakini uweze kuwafundisha, tutaajiri jinsi tutakavyoweza. Uweze kuwafundisha watendaji wengi zaidi ili waweze kusimamia kwenye mikoa. Kwa sababu kwa mashirika mliopitia hapa mengi ni ya Dar es Salaam, ukiacha ile la Same na Morogoro. Kwa hiyo wafundishe wengi zaidi waweze kusimamia huko. Kama ulivyosema, kuna miradi mingi ambayo bado haiendi vizuri na inatakiwa kukaguliwa hatua kwa hatua, sio tu ya kimkakati, lakini hata miradi mingine, hasa miradi ya maji ambayo specifically umeisema kuna tatizo kwenye maji. Kwa naomba eneo hili liimarishwe. Nielekeze tena kwamba kama nilivyosema kwamba miradi yote nyeti ielekezwe kwenye mambo haya, ikiwemo miradi ya barabara, kwa sababu na kwenyewe nako kuna kwenda vizuri, lakini kuna mambo ambayo hayajaridhisha. Lakini pia niseme tathmini ya mwenendo wa utekelezaji wa mapendekezo ya miaka iliyopita, kama ulivyosema kwamba kulikuwa na jumla ya mapendekezo 8740 yaliyotolewa mwaka uliopita, ambapo mapendekezo 2610 sawa na asilimia 30 tu yametekelezwa. Asilimia nyingine 30 yamo kwenye utekelezaji, hiyo ni asilimia 60. Asilimia 40 bado hakuna utekelezaji. Sasa hili ni la kwetu serikali. Nataka nikuahidi tu kwamba serikali tutasimamia ili utekelezaji wa mambo haya uende kama ulivyoyaona kwenye uchunguzi wako. Nimepokea pia swala la kusuasua kwa hii utekelezaji, na kama nilivyosema kwamba serikali tutasimamia. Kwa upande wako mkaguzi wa hesabu, niwashukuru sana kwa ripoti yenu ya kina. Nimepata kuipitia kidogo kwa sababu nilikabidhiwa kitabu kile ambacho kina summary ya ulioyafanya. Nilikipata jana jioni, nikajikunja usiku kukipitia na nikaona mambo mengi ambayo yanahitaji kushughulikiwa ndani yake. Na kubwa ambalo ningependa hapa kujielekeza nalo